Madaftari yamekuwa mengi, lakini pia hichi kitu cha madaftari yamekuwa mengi mengi, na hawa watu wa kuwaelimisha watu kunitofautisha mimi Musa kwamba sasa Musa, daftari la ukazi lina utofauti fulani na daftari la mpiga kura na daftari au na kadi ya utaifa lina utofauti fulani. Kidogo mimi naweza nikasema kuna aina fulani hivi ya kachangamoto.
Hata kwangu mimi kutoa hamasa, wananchi wengi hata wa sehemu nyingine ninaona kwamba hawajaelewa vizuri habari ya daftari la makazi.
Maana watu wengi ukiwahamasisha wanasema mbona tumeshajiandikisha.
Kwa hiyo wananchi wanashindwa kuelewa daftari hili la mpiga kura, daftari hili la uraia au kitambulisho hichi cha uraia na orodha hii ya wakazi, tofauti yake ikoje, inawachanganya.
Ni maoni ya baadhi ya wananchi waliojitokeza kujiandikisha katika daftari la makazi kwa ajili ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa katika maeneo yao.
Tunapaswa kujiandikisha ili kuweza kupata kiongozi bora ambaye atatoa shida zetu katika mtaa na kuzipeleka katika vikao vya ODC na kuweza kupeleka katika halmashauri kuweza kutatua changamoto katika mtaa wetu. Hivyo tuna imani kiongozi ambaye tutamchagua tarehe 27, jambo lake la kwanza litakuwa ni kumlilia kilio cha barabara ili aweze kupeleka kwenye ngazi husika tuweze kutengeneza barabara za mtaa wetu.
Kama kijana lazima niwahamasishe na wenzangu kuja, kwani lazima ndo niwe mfano yani kwa watu wengine, ili na wao waje kujiandikisha tufanye maamuzi yaliyo sahihi.
Wananchi hawakuelewa vizuri, walijua wakati wanajiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura lile ambalo uchaguzi wake kadi zake tutazitumia mwakani, walijua kwamba wamemaliza. Maana watu wengi ukiwahamasisha wanasema mbona tumeshajiandikisha, si tumeshamaliza. Kwa tunarudia tena upya kuambia kwamba lile uandikishaji ule ulikuwa kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2025 kwa ajili ya kumchagua diwani, mbunge pamoja na rais. Lakini huu sasa ni uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti na wajumbe wake 6 ili waunde kamati ya serikali ya mtaa, na hawa ndio watu na wawakilishi wao katika maisha maendeleo, katika maendeleo kiujumla.
Hii ilikuwa ni siku maalum ambayo serikali ilitangaza kwa ajili ya wananchi kujiandikisha. Lakini licha ya msisitizo huo, mwamko miongoni mwao bado unaonekana ni mdogo.
Sasa hivi serikali kwa sababu imetengeneza swala la uwazi na swala la kwamba kila kitu kiwe ni wazi, imewatengenezea wananchi kuwa contradicted au yani wananchi kuchanganyikiwa, daftari lipi la umuhimu na lipi sio la umuhimu. Kwa hiyo wananchi wanashindwa kuelewa daftari hili la mpiga kura, daftari hili la uraia au kitambulisho hichi cha uraia na orodha hii ya wakazi, tofauti yake ikoje, inawachanganya. Hawajui kwamba usipojiandikisha daftari la mkazi kama hili ambalo limeanza tarehe 11, wewe tafsiri yake utambuliki kwenye mtaa husika.
Kwa kuangalia tu zoezi kidogo kama linasuasua, kwa sababu wananchi wanaendelea kupata elimu kwa ajili ya hili zoezi. Na kwa mtazamo wangu, hata napoongea na wananchi, hata kwangu mimi kutoa hamasa, wananchi wengi hata wa sehemu nyingine ninaona kwamba hawajaelewa vizuri habari ya daftari la makazi. Tunaendelea kutoa hamasa, tunatoa matangazo, tuko na mabalozi pia, mabalozi wanatoa hamasa katika mashina yao, na sisi tunafanya matangazo kwa kiasi kikubwa ili wananchi wajitokeze kwa wingi.
Akizindua rasmi utekelezaji wa zoezi hilo katika kijiji cha Chamwino Ikulu mkoani Dodoma, Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitoa wito kwa wananchi kujiandikisha ili kupata haki ya kuchagua viongozi bora katika maeneo yao wanayoishi.
Na nawaomba wote mlioko hapa, kila mmoja akajiandikishe. Kwa nini naomba kila mmoja akajiandikishe? Kwa sababu kuna ubabaifu unajitokeza. Wengine wanahisi akisha kujiandikisha daftari lile la tume ya uchaguzi, tume huru ya uchaguzi, hana haja kujiandikisha huku. Hapana, tunaandikisha kule kwa uchaguzi wa mwakani, lakini hapa kwenye eneo lako unachagua mwenyekiti wako wa kitongoji na kamati yake na viongozi wengine, ni daftari jengine tofauti.
Hatua hii inawadia huku mwezi mmoja ukisalia kabla ya uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa kufanyika na baadaye uchaguzi mkuu mwaka 2025.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi pamoja na mambo mengine inahakikisha kuwa mchakato wa uchaguzi unakuwa wa haki na usawa kwa wananchi wote, na inahusisha kuandikisha wapiga kura wapya na kuboresha taarifa za wale ambao tayari wako kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Lakini katika zoezi la hivi sasa, suala la elimu ni la lazima ili kutengeneza wigo mpana wa wananchi kujitokeza. Jacqueline Masawe, TMC News, Dodoma.